Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo nina ujumbe kwa ajili yako ambao Mungu amenipa. Bwana asifiwe sana. Asubuhi ya leo nataka niseme hivi au andika hivi: Mungu au Yesu ameniita. Yesu ameniita. Bwana asifiwe. Yesu ameniita. Sikupata title nzuri sana. Sasa andika tu hivyo, wakati tunajifunza tunaweza tukaenda pamoja. Bwana asifiwe. Yesu ameniita. Haleluya. Kuna sentensi moja ambayo mchungaji huwa anasema mara nyingi sana, na mimi nitaanza kwa hiyo sentensi. Mchungaji huwa anasema hivi: Mungu anapotuita anatuita wito wa aina mbili. Wangapi tunakumbuka kama nisha kusema hivi? Mchungaji wa shirika wakumbuki. Bwana atusaidie sana. Mungu anapotuita anatuita wito wa aina mbili. Nakukumbusha, mimi huwa nafuatilia na nakumbuka. Anatuita wito wa aina mbili. Wito wa kwanza ni wito wa wokovu, wa kutoka dhambini kumjia Yesu. Bwana asifiwe sana. Huo ni wito wa kwanza. Wote hapa tumeitwa wito huo. Haleluya. Tumeitwa kutoka dhambini, tumekuja kwa Yesu. Sasa wito wa pili, Yesu anatuita baada ya kuja kwake, anatuita ili tumtumikie. Bwana asifiwe sana. Anatuita ili tumtumikie. Ndio maana utasikia mtu anasema nimesikia wito. Akisema nimesikia wito hamaanishi ule wito wa kwanza wa kuja kwa Yesu, ule ashaitwa. Akisema nimesikia wito anamaanisha kwamba ameitwa, anajisikia kumtumikia Mungu kwenye eneo fulani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anatuita wito wa aina mbili. Na katika wito wa aina zote mbili, kila wito ni lazima uwepo kwenye maisha yako. Huwezi kusema mimi sijaitwa kumtumikia Mungu, nimeitwa kutoka dhambini tu. Yesu hajawahi kuita watu wasio na kazi, au hajawahi kuita watu ambao watakuwa useless. Bwana atusaidie sana. Yesu hajawahi kuita watu akawakalisha, akawafundisha, alafu aondoke awaache hawana maana. Hajawahi. Soma kwenye Biblia yako yote, Yesu hajawahi. Watu wote ambao Yesu aliwaita waje kwake, kuna pointi kwenye maisha aliwapa cha kufanya au aliwaita kwa wito mwingine tena. Bwana asifiwe. Tuko pamoja mpaka hapo, watu wa Mungu. Sasa watu wengi wanaweza kuitikia wito wa kwanza wa kutoka dhambini, ila wengi huwa hawawezi kuitikia wito wa pili wa kumtumikia Mungu. Haleluya. Ndio maana kuna mtu ukimwambia hapa Mungu amekuita kufanya, na sababu mimi sijui, lakini ana miaka 10, 5, 2 kanisani, hajui. Kwa lugha nyepesi, hajui au hawezi au hajajua au hajaanza kumtumikia Mungu. Haleluya. Na inawezekana kabisa huyu mtu anatamani kumtumikia Mungu, ila hajui namna ya kuitikia wito ambao Mungu amemuita wa kumtumikia. Lakini inawezekana sababu inayomsumbua haelewi alikuja kwa Yesu kufanya nini. Siku moja kufundisha hapa nikasema mojawapo ya sababu kwa nini watu hawakui kiroho ni namna ambavyo walielezewa wokovu kwa mara ya kwanza. Wokovu ni kitu gani? Kwa walikuja kwa Yesu kusolve matatizo, walikuja kwa Yesu kutatua changamoto zao, kama walikuwa wanaumwa, kama walikuwa na biashara zile, yani matatizo kimsingi ndio yaliwaleta kwa Yesu. Sasa matatizo yakishamalizwa kwa Yesu unakuwa hakuna maana tena. Jamani, si ni kweli? Si ni kweli? Ukienda mjini kununua kitu na bahati mbaya ukawa huna kifungashio, huwa tunaangalia angalia wapi kuna box, kuna nini na nini nini, kwa mfuko unachukua unaweka, si ndio? Ukifika nyumbani unafanya nini? Unatupa. Box halina maana. Kwa hiyo box ilikuwa na maana wakati ambapo ulikuwa na kitu cha kubebea. Ukimaliza shida zako halina kazi tena, si ndio? Kwa watu wengi Yesu kwao mpaka sasa hivi, baba anasema miaka 10, 15, 20, Yesu amemuona msovu matatizo, ila hawajamuona kama mtu aliyewaita kwa ajili ya kazi fulani.
Si kama tuko pamoja mpaka hapo. Kwa Wakristo wengi wanabaki hapo. Ndio maana shangaa miaka 10, 5, 6, 7, 20 mtu yuko vile vile. Kwa nini? Kwa sababu bado kwenye akili yake anamuona Yesu ni mtatua matatizo. Of course, Yesu ni mtatua matatizo. Lakini Yesu haishii hapo tu. Haleluya. Yesu haishii hapo tu. Nataka uanze kuhama, uanze kujiuliza, hivi Yesu aliniita nifanye nini? Kwa sababu leo tunajifunza kwamba Yesu ameniita. Haleluya. Haleluya. Kuna watu wengi wako mahali hapa hawajui kwamba Yesu amewaita. Wanafikiri kwamba wao walimchagua Yesu au wamemfuata Yesu kwa sababu walikuwa na matatizo. Lakini maandiko yanathibitisha kwamba sio sisi tuliomchagua, bali ni yeye aliyetufanya nini? Tuchagua. Na maandiko yanasema ametuchagua tukazae. Hajatuchagua tuje tuwepo, ametuchagua tukazae. Maana alipotuchagua kuna kazi amekusudia kutupa. Nimekwambia Yesu hajawahi kuchagua mtu asiye na maana. Kwa hiyo kama amekuchagua wewe una maana. Hebu sema amina. Sema nina maana. Yaani swala la kwamba unajua una kazi gani au hujui, hiyo sio issue. Jambo la kwanza, jua kwamba haujachaguliwa uje uwe mshirika wa kukaa kwenye viti. Mungu amekuchagua kwa sababu ana kazi na wewe. Yesu amekuita kwa sababu ana kazi na wewe. Na bahati mbaya sana haukutuma CV yoyote kuonyesha qualification zako kama una qualify kuchaguliwa au qualify. Kwa hiyo Mungu alipokutazama hivyo hivyo ameona unaweza. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu namna ya kufanya kazi haitegemei unajua nini. Mungu atakwambia na atakufundisha cha kufanya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Sasa watu wengi wanapookoka bado huwa wanabaki kwenye wito ule wa kumwamini Yesu tu wa kutoka dhambini. Kwa wanaendelea, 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 wanaendelea. Sema nimeokoka, nimeokoka. Lakini nataka nikwambie, ukitaka kumove kwenye maisha ya kiroho kwenda hatua nyingine, hama kwenye hicho kiwango. Toka kwenye kiwango cha kumwamini Yesu na kukaa tu. Anza kuona kwamba Yesu amekuita kwa ajili ya kazi fulani. Bila kujali umeokoka lini, una miaka 20, 30, umezeeka au kijana, jua kwamba Yesu amekuita kwa ajili ya kazi fulani. Bwana asifiwe sana. Ngoja nikwambie kwa nini? Kwa sababu wewe ni matokeo ya maombi ya watu waliowahi kuomba kwamba watu waokoke. Unaweza ukafikiria eti mimi nilibana sana ndio maana nimeokoka. Ngoja nikwambie, sio kwa sababu ulibana sana, kwa sababu kuna watu wamebanwa kuliko wewe na hawajampa Yesu nafasi kwa maisha yao. Kwa hiyo kuna watu somewhere walikuwa wanaomba, wanalia, Bwana okoa watu, okoa watu, okoa watu. Kwa nini wanaomba watu waokoke? Kwa sababu wanaona kwamba kuna nafasi ya watu kufanya kazi ya Mungu, kuna gap haijajazwa bado, kuna watu wanahitajika bado kwa ajili ya kukamilisha hii nafasi. Kwa hiyo wewe ni matokeo ya maombi ya watu kwamba uokoke. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa sasa nisikilize kwa makini. Mungu alipoiumba dunia alikuwa na mpango. Hebu sema mpango. Sema mpango. Mungu hakuwa anajifurahisha. Alipokuwa anatumia mamlaka na uwezo wake wa kiungu kuvipanga vitu kwenye uso wa nchi, hakuwa anajifurahisha, alikuwa na mpango. Na ule mpango aliokuwa nao, kuna namna ambavyo ameweka mikakati ya kuufikia huo mpango. Na Mungu alianza tangu kwa Adamu, akaja kwa Nuhu, akaja kwa Ibrahimu, akaenda akaenda mpaka kwa wafalme kina Daudi, akaenda akaenda mpaka tukafika kwa Yesu Kristo. Kwa unaanza kuona Mungu alikuwa na mpango. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na kupitia Kristo huo mpango ndio unaanza kuonekana kwa macho ya damu na nyama, watu wanaanza kuona. Kwa Mungu alikuwa anataza namna gani mpango wangu utatimia, namna gani kusudi langu itatimia, picha aliyokuwa anaiona ndani yake itatokeaje. Akatengeneza mpango, na huo mpango unaitwa wokovu. Haleluya, haleluya. Anataka watu wote waendelee kuhusiana na yeye, waendelee kufanya kile ambacho Mungu kama angekuwepo angekuwa anakifanya, kama angekuwepo duniani kwa macho ya damu na nyama angekuwa anakifanya. Kwa hiyo akatengeneza kusudi na mikakati na mpango wa namna ambavyo atafanya kile ambacho kiko ndani ya moyo wake kiweze kutokea. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa Yesu alipozaliwa akaja kuutimiza mpango wa Mungu. Haleluya. Mungu nikwambie, Yesu alipobatizwa Alipofikisha miaka 30 alipobatizwa, maandiko yanasema akajitoka pamoja na Roho na nyikani, si ndio? Akaomba siku 40 mchana usiku akafunga, majaribu yakaja, nafikiri sote tunaifahamu. Baada ya sura kama moja mbili pale kusoma, Yesu anachagua wanafunzi. Anachagua nini? Wanafunzi. Kitabu cha Luka sura ya 6, twende pale mara moja. Luka sura ya 6 mstari wa 12 hadi 13. Maandiko yanasema Luka 6:12 13. Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku na kucha katika kumwomba Mungu. Hata ulipokuwa mchana aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao, ambao aliwaita mitume. Aliwaita. Kwa Yesu wakati huo tayari alikuwa na wafuasi, watu wanaomfuata, watu ambao walimtazama wakamwona Yesu ana kitu, wakasema huyu jamaa tumfuata. Kwa hawa watu kimsingi walikuwa wanamfuata Yesu. Sasa Yesu alipotoka kuomba, baadaye akawaita wote wanaomfuata, akachagua 10 na ngapi? Na wawili, alafu akawaita nini? Mitume. Wakati anaita mitume hajawaambia kazi yao ni nini, hawajajua nini kitakachoendelea huko mbele. Nitakwambia changamoto ya watu wa kanisa la kwanza au watu mitume ilikuwa ni nini, ambayo ipo hata leo kwa kanisa la leo. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Kwa Yesu aliwaita mitume hata kabla ya kutuma kufanya kazi. Yesu aliwaita mitume hata kabla ya kuwatuma. Maana yake Yesu alianza kuwaambia kwamba nyinyi hamnifuati bure, kuna kitu nataka niwape mfanye. Alianza kuwapa jina la watakachofanya. Bwana asifiwe sana. Alianza kuwaonyesha kwamba mnaelekea wapi, nyinyi kazi yenu itakuwa ni nini. Wako watu wengi hawa, lakini nyinyi nawatanguliza mbele. Akawachagua watu wangapi? 12, akawaita mitume. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukisoma Mathayo sura ya 10, Mathayo mtakatifu sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Hii sura nilikuwa sijawahi kuiona kwa namna ambavyo nimeiona wakati Mungu ananifundisha jambo. Maandiko yanasema Mathayo 10 mstari wa kwanza anasema hivi: akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na majina yakatajwa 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 pale. Mstari wa 5 anasema hivi: hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Samaria msiingie. Sasa ukisoma mpaka huku mwisho kwa hii sura yote, Yesu anawapa job description, watafanya nini. Sura hii yote ukisoma hata sura ya 10 anawaonyesha watafanya nini. Ni kweli wapo na Yesu anatembea, ila Yesu anawaambia kuna kitu cha kufanya mkisha nifuata. Haleluya. Ni kweli mmenifuata, nimewaita. Na kimsingi Yesu aliwaita, alikuwa anafika saa Mathayo twende, Yohana njoo, Yakobo twende, Sinani Yuda nifuate. Sasa nawaambia mzee, hamjanifuata mimi mkifikiri kwamba mnafuata mtu maarufu tu, mtu fulani. Mmefuata mtu ambaye anayo kazi ya kufanya, anatamani kuwapa. Haleluya, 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 haleluya. Kwa Yesu alianza kuwapa maelekezo ya namna ya kufanya kazi ambayo anawaitia. Kwa kwenye sura ya Luka tunaona namna ambavyo Yesu anawapa kazi, anawaita nani? Mitume. Lakini kwenye sura ya 10 Yesu anaanza kuelezea mtafanya fanyaje, mtaanzia wapi, itakuwaje, mtatoaje mapepo, mtafanya nini, mtafanya nini. Wakati huo hawatoi mapepo, ila alishaanza kuwatrain, alishaanza kuwaingiza darasani, alishaanza kuwatengeneza kwamba nyinyi sio Wakristo wa kawaida, nyinyi sio watu wa kawaida, kuna kazi ya kufanya, kuna mambo ya kufanya. Mnapokuja kwangu hamji kufuata mtu maarufu tu, hamji kutafuta sifa tu, hamji tu kutembea tembea, mmekuja kumfuata mtu mwenye kazi ya kuwapa ya kufanya. Haleluya, haleluya. Anajaribu kueleza namna ya kufanya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa hawa watu kimsingi, ngoja nikwambie kitu cha ajabu sana. Hawa watu hawakumfuata Yesu ili wamtumikie. Unajua hawa Yesu, ngoja nikwambie story kwa nini nasema hivi. Yesu alipozaliwa, alizaliwa wakati Israeli inatawaliwa na nani? Na Warumi. Bwana asifiwe sana. Na Yesu wakati anazaliwa, maandiko yanasema ilikuwa na nyota ya mashariki. Nyota ile ilidhihirisha kwamba kuna mfalme amezaliwa. Na wakati huo Herode ni mfalme. Ndio maana majusi walipoenda, Herode alipokutana nao aliwaambia, mkienda mnipe taarifa huyo mfalme amezaliwa wapi tena? Wakati utaratibu mfalme La kawaida. Kuna mtu amekuja kunipindua hapa ambaye amekuja kama mfalme. Ndio maana akaanza kupambana naye tangu akiwa mtoto. Tuko pamoja mpaka hapo eh? Kwa Yesu alianza kutambulishwa tangu akiwa mtoto kama mfalme, na wao walimuona Yesu kama mfalme mkombozi wao dhidi ya Warumi. Si umeelewa? Kwa wanaomfuata Yesu, wanamfuata Yesu kwamba mkombozi amekuja, mwokozi amekuja, tumfuate. Hawa Warumi tutatoboa tu. Yesu akaanza kuwa na wafuasi wengi walimfuata Yesu kwa sababu walianza kujua kwamba Yesu ni mfalme. Hajatokea kwenye familia ya kifalme, ila huyu mfalme atatutoa kwa Warumi, atatutoa kwa Warumi, huyu atatuokoa, atatutoa kwa Warumi. Hawakuona kile ambacho Yesu anakiona. Kwa wakaanza kumfuata, wakaanza kumfuata, wakaanza kumfuata, wakaanza kumfuata. Kwa walikuwa wanavumilia, wanavumilia, wanajua siku moja Yesu akishika nchi tumetoboa. Kwa kina Petro, kina Mathayo, kina Yuda, kina Yakobo, wote waliona kama Yesu nani? Ni mfalme. Kwa walikuwa wanampamba pamba, wanajua. Ndio maana Yesu akaenda anakaribia kusulubiwa, Petro akachukua kisu akakata yule mtu. Yeye Petro alikuwa tayari kusema, "Tunapambana na mfalme hapa mzee." Yaani Yesu akitoboa hapa ikulu, wakawa wanajiona hivyo hapo. Haleluya. Walikuwa wanajiona hivyo, lakini hawakujua kwamba Yesu hajawaitia hayo. Haleluya, haleluya. Alipokuwa anazungumza ufalme, alikuwa anazungumzia ufalme wa Mungu. Haleluya. Alikuwa anazungumzia ajenda ya Mungu. Haleluya. Na ndio maana aliwaandaa mapema. Fikiria, akili yao ilikuwa iko slow sana. Yesu anazungumza mambo ya kutoa pepo, ya kutakasa wenye ukoma, ya kuhubiri habari njema. Wao wanawaza ufalme, kuingia ikulu, kumpindua Herode. Ndicho wanachowaza wao. Kwa mafundisho Yesu alikuwa hayaingii. Na ndio maana Yesu alijua hawa watu hawajanielewa. Akasema tulieni sasa, msiondoke mpaka mpokee. Kuna kitu mkipokea nguvu za Roho Mtakatifu ndio mtaelewa nilichokuwa nafundisha maana yake nini. Bwana asifiwe sana. Hawakuwa wanaelewa kama ambavyo wengi wetu hatujaelewa kwa nini Yesu ametuita. Wengi wetu tunafikiri kwamba tumekuja kwa Yesu kuogopa tusirogwe. Tumekuja kwa Yesu kusolve mambo yakae vizuri. Watu wa Mungu, ni kweli kwamba ukiwa na Yesu hautarogwa, mambo yatakaa vizuri. Lakini Mungu hajaishia hapo. Anayo ajenda kubwa kabisa ya ufalme kwa ajili yako, kwa ajili yako mama, kwa ajili yako kaka. Anakuandaa, anakutengeneza, amekuita ili akufanye kuwa chombo chake. Haleluya, haleluya. Yesu ndicho ambacho anakitazama. Wewe unaona kwa macho ya kawaida tu kwamba nimeokoka sasa biashara yangu itakuwa sawa. It's okay kabisa, itakuwa sawa. Yesu aishie hapo. Yesu aishie hapo, watu wa Mungu. Yesu anaanzia hapo kuelekea mbele zaidi. Anaanzia hapo kukutengeneza kwanza, anakutenga mbali na uonezi ili utakapoingia kwenye kazi yake uwe mtu uliyekamilika. Yesu aishie hapo, na wewe usiishie kumuona Yesu hapo tu kwamba oh, Yesu ameniokoa, sasa nimeokoka, sionewi tena. Haleluya. Yesu aishie hapo, watu wa Mungu. Wewe ulioko hapa, Yesu amekuita. Haleluya. Yesu amekuita. Nataka hili jambo liingie kwenye moyo wako, uone kwamba Yesu amekuita, na kama amekuita ana mpango na wewe. Sema amen. Ana mpango na wewe mama, ana mpango na wewe kaka, ana mpango na wewe baba, bila kujali unaweza nini au huwezi nini. Wakati anakuchagua na anakuita, alijua utaweza, na ndio maana akakuchagua akakuita, na kwa sababu hiyo anataka kukupa mpango wake. Haleluya. Tunataka tuanze kumove kutoka kwenye wokovu kwenye ule wito wa kwanza kuja kwa Yesu kwamba Yesu, nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe. Amekusamehe. What next? What next? Yaani nini baada ya kusamehe, nini inaendelea? Yesu anataka kukutoa hapo, akutoe hapo. Baada ya kuokoka, watakiwa uanze kujiona kwenye namna nyingine tena. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo watu wengi wanabaki hapo hapo kwa sababu wameona Yesu ni mtatua matatizo. Yesu atusaidie sana. Yesu ana ajenda kubwa. Hebu sema amina. Yesu ana mpango mkubwa. Haleluya. Yesu ana mpango mkubwa. Sasa huu mpango lazima uanze kuona kwamba Yesu ana kitu anataka kunishirikisha kinachohusu ufalme wake. Lazima uanze kuona hivyo. Kwa unapoomba, wewe nikwambie, mojawapo ya maombi ya kitoto ni kuomba tu, Bwana nibariki, Bwana nifungue. It's okay kabisa, Mungu anakufungua. Lakini utakapo switch na kuanza kuomba ukiutazama mpango wa Mungu duniani, hata kama uelewi vizuri, maombi yako yanabadilika.
Amen.
Watu wote waliokuwa ni watu hatari ni watu walioacha kujiombea mambo yao, wakaanza kuombea mpango wa Mungu, hata kama hawauelewi, wakaanza kuomba kwa sababu kwenye fikra zao wanajua kwamba mimi sijaokolewa hivi hivi.
Mimi sijaokolewa tu niwepo na tatu. No, kuna kitu Mungu amekusudia. Anaanza kuomba hata kama haelewi. Unapoanza kuomba maana umejua kwamba wewe sio wa kawaida, hata kama sasa unaonekana ni wa kawaida. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa mitume na wanafunzi walianza kumfuata Yesu kama kiongozi wa kisiasa. Kama kiongozi wa kisiasa. Kwa kama leo tungesema wengi walikuwa ni machawa. Wanataka Yesu akiwa tu mfalme, unajua Paulo, Petro atalamba teuzi, atakuwa wilaya, atalamba uwaziri, atalamba ujaji mkuu. Yaani alijua ndio vile ambavyo ndio maana ukisoma Matendo ya Mitume sura ya kwanza, nitakuonyesha. Hichi ninachokuambia utakiona hapo. Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 6. Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Hapo Yesu ukisoma kuanzia mstari wa kwanza hapa, huyu jamaa anaelezea namna ambavyo baada ya Yesu kufufuka nini kilitokea na mambo gani yalitokea. Sawa eh? Sura ya mstari wa kwanza mpaka wa 5 unaelezea summary ya baada ya Yesu kufufuka nini kilitokea. Haya, mstari wa 6 anasema hivi. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, walikutana na Yesu sasa, wakamuuliza, hapo Yesu ameshafufuka, wakamuuliza, je, Bwana, wakati huu ndipo utakaporudishia Israeli ufalme? Unaona? Hapo sasa ameshafufuka, wameshakubali mwamba kafufuka. Kwa hiyo wanasema Yesu ameshafufuka, nini kinatokea? Tunafanyaje sasa? Tumekufuata we, tumeenda wakati umekufa, tumeteseka, tumejificha, mzee umefufuka. Sasa nini kinafuata? Swali moja hapo unauliza, je, wakati huu ndipo utakaporudishia Israeli ufalme? Unajua kwa sababu gani? Walishajua Yesu anao uwezo wa kurudishia ufalme. Kama ameshinda kifo na mauti anaweza. Wakataka wapate uthibitisho. Yaani waanze kujiandaa, waandae suti, tai za uapisho kwa lugha nyingine. Wameshaja wanataka kujua kwamba Yesu nini kinatokea sasa? Mzee umefufuka. Tumeshaona kazi yako, tumeshakukubali. Ehe, tunataka huu ndio wakati. Wametulia wanauliza. Hey. Akaanza wajibu. Akawaambia si kazi yenu kujua nyakati wala majira. Yesu wangu. Yaani kama unasema Yesu very disappointed. Disappointed sana. Akasema hiyo issue wala haiwahusu. Sio mambo. Yaani haiwahusu, achane nayo. Haya, akajibu hivyo akasema hivi. Baba akasema hivi, Baba, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Lakini sasa ule mstari wa 8 ambao tunaupenda ule mstari ambao tunaupenda utapokea nguvu. Huu mstari ulikuwa unajibu hilo swali. Yesu anawaonyesha kwamba mimi siongelei ufalme wala sina mpango na ufalme mnaoongelea nyinyi. Angalia anachosema sasa. Hawa watu hawakuwa wanajua hili jambo. Anasema hivi, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi na katika Samaria na hata mwisho wa nchi. Akisha kusema hayo, alipokuwa akitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Ndio sentensi ya mwisho Yesu anazungumza, anawaambia hilo swala la ufalme sio issue yenu, ni issue ya Mungu. Lakini una Yesu anajibu jibu jingine tofauti na ambapo alimuuliza. Umeelewa? Anaonyesha kwamba mlichokifuata kwangu sio ufalme. Mlichokifuata kwangu ni mimi nayo ajenda nyingine inayohusu kuwafanya ninyi kuwa mashahidi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Wangapi tuko pamoja mpaka hapo? Kwa Mungu alipokuokoa alikuwa na kusudi. Kama ulikuwa na ugonjwa, Mungu alitumia ugonjwa kukuthibitishia kwamba yeye anaweza. Kama ulikuwa na matatizo, Mungu aliondoa matatizo kuthibitishia kwamba yeye anaweza. Na kimsingi ni kwamba anaweza kukusaidia, lakini hajakuita kuishia hapo tu. Anavyowekeza ndani yako, alivyowekeza ndani yako, atakavyowekeza ndani yako, vinahusu ufalme, vinahusu ajenda, vinahusu kutumiwa na yeye, vinahusu uwekezaji ambao Mungu ameweka ndani yako, vinahusu kazi yake, vinahusu mpango wake. Wakristo wasio wa kawaida hawaishii kwenye wito wa kwanza, wana move kwenda wito mwingine. Wewe umeokoka jana, utaokoka leo, uliokoka mwaka juzi, kwa miaka 20. Mungu hajakuita uwe Mkristo tu, ana mpango na wewe. Kama ambavyo alimuita Mathayo, alimuita Marko, alimuita Yuda, alimuita Yakobo na Yohana na Zebedayo na nani na nani, wote kama alivyowaita, hawakuishia kuwa wafuasi tu. Na baada ya Yesu alipopaa na wenyewe wakatawanyika. No, akawaambia sasa wazee, mambo ya ufalme na ikulu na nini, hiyo sio issue ya kuzungumza. Mimi nataka niwaambie ni kwamba kuna nguvu inakuja juu Miaka mitatu niliyokaa na ninyi inatosha. Sasa ni wakati wa kuingia, wa kufanya kile ambacho mimi nimekuja kukifanya hapa duniani. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ukitaka utoke kwenye level ya kuwa Mkristo wa kawaida, hama. Toka kwenye level ya kusubiri tuombewe, ingia kwenye level ya kuwa mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yesu hajakuita kwa mtu wa kawaida. Yesu haiti watu wa kawaida. Hata kama wengine wataona wa kawaida, yeye akuone wa kawaida. Hata kama wengine watakuona hauna maana, yeye akuone wa maana. In fact, kwa sababu amekuita wewe sio wa kawaida, na kwa sababu amekuchagua wewe sio wa kawaida. Kwa damu yake, kwa kifo chake, wewe sio wa kawaida. Hey. Tangu nimejua hivi mimi kwa kweli huwa naishi kwa amani, kwa sababu mimi sio wa kawaida. Wewe sio mtu wa kawaida. Bwana asifiwe sana. Yesu amekuita. Bwana asifiwe sana. Yesu amekuita, na kimsingi sio amekuita tu, amekuchagua. Unajua maana kuchagua? Kuchagua ni kuviacha vingine, ndio maana yake. Kwa hiyo inawezekana wewe umeanza kuwa kwanza kuchaguliwa, wako wengine watachaguliwa. Kama ambavyo walianza wengine kuchaguliwa kabla yako, watakuja wengine kuchaguliwa baada yako. Kwa hiyo Yesu amekuchagua katikati ya watu wengi. Yesu amekuchomoa katikati ya mambo mengi, amekufanya uwe wa kwake. Kwa nini? Anataka kukutumia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hawa watu walitamani kuona ufalme unarudishwa kwao, ndio ombi lao. Kwa hiyo wakasema Yesu amekufa, tutafanyaje sasa hapa tumepigwa? Alipofufuka akasema, Bwana, huu ni wakati wa kurudishia Israeli ufalme. Kwa sababu wewe ni mfalme, tumesikia na majusi walisema. Unaona, yaani ndio waliishia hapo. Yesu akasema hiyo sio issue yenu. Issue ni hivi, mtapokea nini? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Mtapokea nini? Watu wengi wameokoka, lakini wanamuona Yesu kwa namna isiyo sawa. Hawajui kabisa kwamba Mungu ana mpango nao. Hawajui. Hawajui. Wako hapa. Kwa kikaa hapa anasema basi bwana. Atashuhudia tu fulani. Mimi sio lazima tuwe wote. Kwa tuwe wote jamani, lazima tushuhudie wote. Bwana wewe. Nataka nikwambie hivi, Mungu ana mpango na wewe. Hebu sema amina. Hebu jiangalie usema Mungu ana mpango na mimi. Sema Mungu ana mpango na mimi. Mungu ana kusudi na mimi. Na ana mpango wa kunitumia. Wengi tukisema Mungu ana mpango, najua Mungu ana mpango kunibariki, wa kuniinua. Of course, Mungu atakubariki, atakuinua, lakini haishii hapo. Anataka kukutumia. Bwana asifiwe sana. Anataka kufanya nini? Kukutumia. Sasa ngoja niseme, watu wengi wanamtumikia Mungu ila hawatumiwi na Mungu. Unanielewa? Watu wengi wanamtumikia Mungu hawatumiwi na Mungu. Kutumiwa na Mungu ni kuzama kabisa kwenye mapenzi na kusudi lake na kuacha chochote anachotaka kifanyike kifanyike kwa ajili yako. Leo tuko busy kuunda mipango na mikakati kwa ajili ya Mungu. Tunasahau kwamba Mungu anao mpango hata kabla sisi kuwepo. Ndio maana akatuita. Sijui kama unanielewa. Watu wengi wanamtumikia Mungu ila hawatumiwi na tunakaa tunaunda mipango na mikakati kwa kufikiri tunamtumikia Mungu. Tunasahau kwamba hata kabla sisi kufikia hiyo mipango, Mungu alituchagua kwa sababu anao mpango. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Unajua, wakati naandaa hili somo sikuwa najua kama tumeandika mwaka wa kutumiwa na Bwana, nilikuwa nimesahau. Tungeandika hivi mwaka wa kumtumikia Bwana. Ila tumeandika mwaka wa kufanya nini? Kutumiwa maana yake ni hivi, mimi ni chombo, Bwana ndiyo mtumiaji. Bwana asifiwe sana. Mimi ni chombo, Bwana ndiyo mtumiaji. Kwa mtumiaji akisema inuka, unainuka. Kata, unakata. Simama, unasimama. Chombo hakiwezi kujadiliana na mtumiaji, hakiwezi kujadiliana. Chombo kinafuata maelekezo. Ndio maana ukikaa kwenye gari yako, hata gari liwe kubwa kiwango gani, ukiweka kona namna hii inakubali. Ukirudisha nyuma inafanya nini? Inakubali. Kwa sababu gari ni chombo na wewe ndio mtumiaji. Nataka nikwambie mwaka huu achia kabisa maisha yako yote Tumie. Kumtumikia Mungu sio kufanya mambo mengi kwa ajili ya Mungu. Kumtumikia Mungu ni kuruhusu lile aliyokusudia kulifanya kwa ajili yako lifanyike bila kujali unalielewa ulielewa lifanyike. Ndio maana ya kumtumikia Mungu. Ngoja nikwambie, watu wengi wanafikiri kumtumikia Mungu ni kusimama mbele hapa. Bwana asifiwe sana. Of course inawezekana, lakini inawezekana pia sio. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Ni mpaka pale utakaposarenda kikamilifu, ukaacha mawazo na mapenzi yako. Unajua kwa nini Yesu aliwaambia mtapokea nguvu? Hawa watu wangeenda na elimu waliokuwa nayo, wasingeweza kuhubiri injili hapa.
Kabisa, wangeenda na kitu kingine.
Wangeenda na mikakati walionayo, wasingeweza kuhubiri injili. Kwa sababu kimsingi mikakati yao ilikuwa ni kukata tu mapanga. Ndio maana Petro alianzisha pale shughuli. Ufalme huwezi kupindua bila vita, watu wa Mungu. Mnafahamu? Kwa kama ni kupindua ufalme, ni kurejesha ufalme, ni vita ianze. Ndicho ambacho alikuwa anamwambia hapa Yesu. Ni wakati wa kurudisha ufalme. Maana Yesu ni wakati wa kuanzisha vita, ndio maana yake. Yesu akasema hapa sipo kwa ajili ya vita, hapa nimekuja kuambia kwamba kuna nguvu inakuja juu yenu ya kufanya kuwa mashahidi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Watu wengi hawajakubali kutumiwa na Mungu kwa sababu wao wanajua kuna namna ya kumtumikia Mungu, na Mungu anataka aanze kukutumia. Ngoja nikwambie, watu wengi tumebadilisha equation, tunamtumia Mungu, tunamtumia Mungu, tumebadilisha equation, tunamtumia Mungu. Equation ni kwamba Mungu analeta maelekezo, wewe upeleke kwa Mungu maelekezo. Haleluya. Mungu analeta kazi, umpe Mungu kazi. Unajua ninachokiongea ni kigumu sana, ni mpaka utakapoanza kuishi kwa ajili ya Kristo ndipo utakaponielewa. Ni mpaka utakapoanza kuja kanisani na kusema Yesu, nimekuja hapa, nifanye unavyotaka, ndipo utakaponielewa. Mojawapo ya sababu kwa nini hauendelei mbele ni kwa sababu always maombi yako ni kumpa Mungu maelekezo. Kuna wakati maombi yako yatakuwa kwamba Mungu, niko hapa, nipe maelekezo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na Mungu hapokei maelekezo ya mtu. Mungu anatoa maelekezo kwa sababu yeye ndiye mwenye chombo na wewe ndiyo chombo. Chombo hakiwezi kumwelekeza mwenye chombo namna ya kufanya, bali mwenye chombo anaelekeza chombo namna ya kufanya. Kama unataka kutumiwa na Mungu, msikilize Mungu, muamini Mungu, muelewe Mungu, mtii Mungu, kama unataka kutumiwa na Mungu. Na Yesu hajakuita ili umtumikie, amekuita ili akutumie. Sijui kama umenielewa. Kwa sababu kuna watu hapa watafikiri kuanza kuimba kwaya ni kumtumikia Mungu, kumbe Mungu hajakuita kufanya hilo. Ukijiachilia kwamba Bwana niko hapa, Mungu atakuonyesha kitu ambacho wengine wote hawajawahi kukiona, alafu hicho ndio kitakuwa wito wako na utumishi wako mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Yesu amekuita ili akutumie. Yesu amekuita ili akutumie. No matter wewe ni mtu aina gani, umesoma au hujasoma, wa kawaida au una heshima, wewe ni mwanamke au mwanaume, mzee au mtoto, as long as yuko hapa, Yesu amekuita. Na kama Yesu amekuita, anataka kukutumia kwa ajili yake. Haleluya. Haleluya, haleluya. Unajua ukielewa hivi, kuna vitu havitakusumbua. Kuna vitu vingi vinawasumbua Wakristo wengi kwa sababu wao ndio wanampelekea Mungu maelekezo. Vitu visikusumbue, mwachie Mungu akupe maelekezo. Mwachie Mungu akuongoze. Ndio maana ya kuwa Mkristo, ya kuwa Yesu ni Bwana wa maisha yako, ni kumwacha atawale kila kitu kuhusu wewe. Unajua watu wa Mungu, nikwambie, Mungu hayuko interested sana na kazi yako na biashara yako kuliko kazi yake. Wewe uelewi tu. Mungu haipambanii sana kazi yako kuliko anavyopambania kazi yake. Au unawavunja moyo watumishi wa Mungu. Sasa nimeshavunja moyo. Kwa hiyo tufanye, nakwambia ukweli. Yaani Mungu yuko tayari kukuua wewe ili kazi yake iende. Unajua sio kila maadui unaoua Mungu anawaua. Na wafyeka, wengine wafyekeki.
Wako kwa kazi ya
Ngoja nikwambie, mtu yeyote anaweza kuwa adui wa Mungu. Hata wewe unaweza kuwa adui wa Mungu kama utasimama kuzuia kusudi lake, ni adui yake. Umeelewa? Yoyote, hata wewe ukisimama kwenye njia ya Mungu kuzuia kusudi lake, Mungu anafyeka, wala hana shida. Sema oh, Mungu sana ni mimi mtumishi wako. Wewe kama unasimama kusudi lake, Mungu anakumaliza. Mungu yuko interested na kazi yake hapa duniani kuliko chochote.
Mboni ya huwezi kuwa mboni kwa sababu umeokoka tu. Utakuwa mboni mpaka utakapojua kwamba wewe upo kwa ajili ya kusudi la nani? La Mungu. Sio kila aliyeokoka ni mboni ya jicho la Mungu. Kuna watu hapa sana wanalogwa kama kawaida na wameokoka. Ngoja nikwambie, sio kwa sababu Yesu ana nguvu ndani yao, ni kwa sababu wao hawajajua kwamba wapo kwa ajili ya mpango wa nani? Wa Mungu. So always unapoomba ni unampa Mungu maelekezo baada ya kusubiri Mungu awape nini? Maelekezo. Kwa Mungu hayuko interested na watu ambao wanampa maelekezo. Anafuatilia watu ambao wanasubiri kusikiliza maelekezo kutoka kwake. Hao ndio ambao Mungu anawazingatia usiku na mchana. Hata wasipoomba Mungu anawatazama. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kila mmoja wetu bila kujali nani, Mungu anaweza kukutumia. Kwani wewe ulijiumba wewe? Wewe ulijiumba? Wewe ulijiumba? Ulijizaa wewe? Ulijitunza mpaka kufika hapo? Sema ni kweli mimi nafuatilia taratibu za afya. Wewe sio taratibu za afya tu. Kuna mkono wa Mungu kwa ajili yako. Si kama unaelewa. Aliyekuumba. Sasa mimi mamangu alibakwa nikazaliwa, kwa mimi ni useless. Wewe sio useless. Kama Mungu aliruhusu roho kutoka mbinguni ikaingia tumbo la mamako ukaumbwa, ana mpango na wewe. Oh, mimi kote ni maskini sana wa mwisho. Kwani Gideon alikuwa ni familia maskini, fukara, jamii isiyokuwa na maana ya Manase. Mungu akasema Gideoni, inuka kwa uwezo wako huo huo. Gideon akasema Mungu acha uongo. Mimi na uwezo wangu uko wapi? Uko wapi? Mimi nimejificha hapa napepeta ngano naogopa Wamidiani. Mungu akasema tulia kijana. Nenda kashughulikie madhabahu ya babako kwanza. Alipoenda kushughulikia, Gideoni alikuwa mwamuzi, alikuwa mwamuzi. Kumbe Gideoni alikuwa amekaa amejificha kwenye pango, wakati ndani yake ana uwezo wa kuikomboa taifa zima. Hakujua kwamba Mungu anaweza kumtumia hata yeye. Wewe unafikiri mpaka fulani ndio aje? Ngoja nikwambie, hata wewe anaweza kukutumia. Jumatatu muulize Hamisi hapa, tuko na kemea pepo. Hamisi alikemea pepo kemea. Nasema oh, mimi siwezi, sina sauti, mimi mwanamke. Wewe Mungu aliokoa ni wanawake, amekuokoa wewe nini? Uwe pambo la kanisani. Kanisani hakuna pambo. Mungu amekuita ili akutumie. Come on. Kwa unaweza kusimama popote pale ukaanza kusema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Bwana niko hapa, unitumie, weka mzigo ndani yangu kwa yale naona natakiwa niyafanye. Anza kumwambia Mungu, kwa sababu hujaokolewa wewe mtu wa kawaida, haujaokolewa mtu wa kawaida. Kuna wengine mmeokolewa hapa ili familia zenu ziokolewe. Kuna wengine mmeokolewa ili watoto wenu waokolewe. Kuna wengine mmeokolewa hapa ili ndoa zenu ziokolewe. Wewe unasema mimi ni wa kawaida tu. Kwa hiyo ndio hivyo jamani, tutaombewa tu, tuendelee kumshukuru Mungu, tumsubiri Yesu arudi. Ngoja nikwambie, unaweza kuchoka sana kusubiri Yesu. Amka, sema mimi nimeitwa na Yesu. Mimi nimeitwa na Yesu. Mimi nimeitwa na Yesu. Nikikumbuka kwamba mimi nimeitwa na Yesu, oh my God. Naweza nikatembea na nasema hakuna silaha itakayofanyika juu yangu. Oh, kitabu, hebu tuone kwenye hilo andiko. Kuna kitu nimekumbuka hapa. Ah, asante Roho Mtakatifu. Haleluya. Oh, haleluya, haleluya. Isaya ngapi ile watu wa Mungu mnaosoma Biblia mnikumbushe. 54 mstari wa 17. Oh, Yesu asante. Maandiko yanasema hivi, Isaya 54:17. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio nini? Huu ndio nini? Huu ndio nini? Yaani hilo jambo sio la kuomba. Mungu ameshaliseti kwamba watumishi wa Bwana wote kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Hivi unaelewa maana yake? Anasema hivi, ili upate hayo marupurupu ya kila silaha haitafanikiwa, uwe mtumishi wa Bwana. Si hivyo tukasema huu ndio urithi wa watumishi wa huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Mungu amegaranti kwamba kila silaha juu yako itafanikiwa na kila ulimi unasema kuhukumu hauta. Unaelewa? Wewe huwezi kusema Bwana neno linasema kila silaha afu sio mtumishi wa Bwana. Wewe hilo neno haliwezi kukupata, ni mpaka utakapokuwa mtumishi wa Bwana. Bwana atakapoamua kukutumia, utakapokuwa tayari kutumiwa na Bwana, huhitaji hata kusema hilo neno. Na Mungu ulisema, nakumbusha tu. Ulisema Baba. Baba ulisema, nakukumbusha. Isaya 55 mstari wa 17, 58 mstari wa 17. Baba nakukumbusha. Baba, unaona eh? Kwa nini umeshaingia kwenye level za kutumiwa na nani? Na Bwana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sio kila unayemuona anafanya hapa kazi anatumiwa na Bwana. Wengine wanatumika wenyewe. Ndio maana wahuni wako.
Una mpango na mimi. Ninachojua ndio hicho. Yaani mimi nataka nikwambie, kama kuna vitu vyote hujui kuhusu wewe, jua tu hivi, wewe unaishi kwa ajili ya mpango wa Mungu. Full stop. Akataka kwambia wewe una maana yote, mwambie wewe ndio umesema, ila Mungu hajasema hivyo.
Kabisa.
Mungu aliyeniokoa ameniokoa mimi kwa sababu ana mpango na mimi. Hata kama leo sijaanza kujua sijaanza chochote, lakini najua Mungu ana mpango na mimi. Ninajua hakika Mungu ana mpango na mimi. Hata kama mazingira hayasemi hivyo, ila najua Mungu ana mpango na. Kwa nini Mungu hajawahi kuokoa watu wasio na maana? Nikikumbuka hivyo, wewe huwezi kunitisha chochote. Nakwambia ukweli. Kwa nini? Kwa sababu najua Mungu ana mpango na mimi, ana mpango na mimi. Na nafurahi sana kwa sababu eti Mungu atakuchagua watu wote kwenye mpango wake duniani, kaniingiza na mimi mle. Yaani na wewe hapo mzee Uganda, wewe hapo. Yaani Mungu kachagua watu na yeye kakuingiza kwenye mpango wake ili utekeleze. Hivi unaelewa? Yaani na wewe amekuchagua, hujasoma sana wewe, hauna hela nyingi, amekuchagua kuingize kwenye mpango wake utekeleze. Hivi unajua hilo ni jambo la kawaida? Hilo jambo la kawaida. Yaani amekuchagua, kaangalia, kaangalia, kachagua na wewe, njoo, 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 njoo hapo kwenye kazi yako. Nataka nikwambie, ukianza kujua hivyo, unaanza kubadilika. Maombi yako yanaanza kubadilika. Namna unapojiposition kwa Mungu unaanza kubadilika. Kwa nini? Kwa sababu unakuwa umeshakaa kwenye eneo ambalo Mungu anataka ukae. Bwana asifiwe sana. Na watu bali kwambie, usimtumikie Mungu tu. Kubali na yeye akutumie.
Kabisa.
Kubali kwa nini?
Akutumie.
Tunaposema akutumie kwa lugha nyingine, Mungu anataka akutumie wewe pamoja na ulicho nacho. Mungu akikupa kitu hakupi ili ufurahie wewe. Jambo la kwanza huwa anautazama mpango ulioko mbele ya maisha yako, mpango wake kwako. Anapoachilia kitu, kile kitu ni kwa ajili yake, na kwa sababu utakitumia kwa ajili yake hauwezi kuwa sawa, lazima akubadilishe. Si kama unaelewa eh? Kwa Mungu anapotuita anataka atutumie na atumie kila kitu tulicho nacho. Kwa Mungu akikwambia leo funga, funga, toa hela, unatoa. Nenda fulani, kwa sababu ndio kutumiwa huko. Wewe unataka utumiwe kwa ishara na maajabu, mapepo yaondoke. Mungu aanzagi huko mbali, anaanziaga huko chini huko. Sasa Bwana nataka nitumie, wafu wafufuke. Ni kweli, ni maombi mazuri. Ila kabla hujafika huko, anzia huko chini kwanza. Huko chini kwanza. Mungu anakuambia kuna ujenzi, Mungu anakuambia toa kitu fulani, kuna mtu fulani muone, mtu fulani funga kwa ajili yake. Ndio unaanza kutumiwa hapo. Usifikiri kwamba eti kutumiwa mpaka si mambo gani yatokea mlipuko bomu liwake. No, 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 no. Ili uanze kutumiwa unaanza kwa mambo ya kawaida ambayo watu wengine wanaona kama hayana maana, lakini ndio mambo yanakupromote kwenda viwango vingine. Kubali kuanzia hapo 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 kwenye level hiyo hiyo unayoiona wewe ni level ya kawaida. Mungu anataka kutumia kwa sababu amekuweka hapo ili aanzie hapo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ukisoma kitabu kile cha Yeremia 51, maandiko yanasema anamwambia Mungu anamwambia Yeremia hivi. Yeremia 51. Wakati nasoma nikasema Mungu anamwambia Yeremia kitu cha ajabu sana. Yeremia 51 mstari wa 20. Yeremia 51 mstari wa 20. Wewe u lungu lako. Yaani Yeremia, Mungu akimtazama Yeremia anaona yeye ni lungu. Sawa? Wewe u lungu na silaha zangu za vita. Kumbe vita upigani wewe, anapigana nani? Ila wewe ndio silaha. Si kama unanielewa. Wewe ndio nini? Kwa wewe ndio bomu, wewe ndio mkuki, wewe ndio panga, wewe ndio SMG, wewe ndio AK47, ndio wewe. Anamwambiaje? Wewe u lungu langu na silaha zangu za vita. Alafu anasema kwa wewe, nitawavunja vunja mataifa na kwa wewe nitaharibu falme.
Kwa wewe
Yaani Mungu anasema kupitia wewe atavunja vunja, kupitia wewe ataharibu falme. Kumbe Mungu hawezi kufanya kazi kama silaha haipo. Wewe unatakiwa uwe silaha inayopatikana. Silaha
patikana.
inayopatikana. Mungu akitaka akisema kuna shambulio, anachukua piga, Mungu anashambulia. Ndio maana shangaa usiku unaambiwa amka, unaanza kuona rapa papa. Kumbe wakati wa Mungu yuko vitani. Si kama unanielewa. Haya mambo ndivyo yanavyofanyika. Kuna kama najisikia kuamka kufunga kuomba, nasema naombea nini sasa? Wewe ni lungu, wewe Shindwa kwa sababu wewe ndio unakuwa mpiga vita. Vita ni ya Bwana, wewe ni nini? Silaha. Sio kama unielewa. Wewe ni nani? Wewe ni silaha. Anasema hapa chini, anasema mstari wa 22. Anasema 21, na kwa wewe nitamvunja vunja farasi na yeye mpandaye, na kwa wewe nitavunja vunja gari la vita na yeye achukuliwaye ndani yake. Na kwa wewe nitawavunja vunja mwanaume na mwanamke, na kwa wewe nitavunja vunja mzee na mtoto, na kwa wewe nitavunja vunja kijana mwanaume na kijana mwanamke, na kwa wewe nitavunja vunja mchungaji na kundi lake, na kwa wewe nitavunja vunja mkulima na jozi yake ya ng'ombe, na kwa wewe nitavunja vunja maliwali na makida. Sijui kama unaelewa kitu ambacho Mungu anasema hapo. Kwa Mungu anamuonyesha kwamba Yeremia, wewe ndio silaha yangu, vita vyangu vyote dhidi ya watu wote, farasi na mpanda farasi, akida na liwadi, mlima shamba na ng'ombe wake wanaolima, chochote mja, nitakutumia wewe kuvunja vunja, nitakutumia wewe kupiga hao maadui, nitakutumia wewe kuangusha hizo ngome, nitakutumia wewe kuwaleta wengine kwangu, nitakutumia wewe kuwaponya watu, nitakutumia wewe kubadilisha maisha ya watu. Ndicho ambacho Mungu anamwambia Yeremia hapa kwamba kupitia wewe nitavunja vunja falme. Si kama unanielewa? Mungu akitaka kuvunja ufalme anatafuta mtu aliye tayari kuwa rungu na silaha. Umenielewa? Anatafuta mtu aliye tayari kuwa nini? Rungu na
Na silaha shoka kabisa.
vita ikiinuka, Mungu atafuta mtu atakayekuwa rungu na silaha. Ndicho ambacho Mungu anafanya. Bwana asifiwe sana. Unajua ni kwa nini Mungu anakutumia wewe? Shetani akitaka kukushambulia wewe, kimsingi kukushambulia wewe, kimsingi anashambulia mpango wa Mungu.
Kabisa.
Wewe ndio mara nyingi unaona shetani anakupiga wewe. Shetani hakupigi wewe wala nini, anapiga mpango wa Mungu unaotakiwa kutimizwa kupitia wewe. Kwa sababu Mungu hawezi kutimiza mpango wake bila kupitia wewe. Kwa shetani lazima akupige wewe. Si kama umeelewa hapo? Ukitaka huo mpango wa Mungu utimie kwenye maisha yako sasa, usijifanye wewe ndio mwenye mpango, wewe baki kuwa mwenye silaha. Usibebe mpango wa Mungu ajifanye ndio mpango wangu. Sio mpango wako, ni mpango wa nani? Ili hiyo vita iwe nyepesi, muachie mwenye mpango apigane kupitia wewe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ndio maana haya mambo ya huduma, hii huduma sio yangu. Huduma yangu, huduma yako wewe. Wewe huduma unapeleka pia wapi? Barani. Hakuna mtu mwenye huduma hapa.
Kabisa.
Hii ni huduma ya nani? Kuna siku moja mimi nilikaa hapa nikasema hivi, hawa watu, huyu mchungaji asipokuwepo hapa, ili kanisa haliwezi kufa. Hivi nyinyi mnafahamu? Haya bwana, ngoja niwache siendelee sana. Yaani ni hivi, hata mchungaji asipokuwepo, nyinyi hapa, ili kanisa haliwezi kufa. Huu ni mpango wa Mungu, sio wa mchungaji.
Kabisa. Kabisa.
Sio, umeelewa eh? Kwa sababu akasema kanisa linakufa mchungaji. Mungu amewekeza mpango kwa mchungaji. Akiondoka mpango huu upo, hawezi kuishi hapa. Kama ambavyo kwa hiyo unarudi nyuma, mchungaji akiacha kusali, unarudi nyuma. Unaacha wokovu. Au sasa mchungaji ameacha wokovu na mimi naacha. Huwezi kuacha. Kwa nini? Kwa sababu wewe upo kwa ajili ya mpango wa nani? Sio kwa ajili ya mchungaji.
Kabisa.
Haleluya. Upo kwa ajili ya mpango wa Mungu.
Amen.
Chochote ambacho shetani atakishambulia, hakushambulii wewe, anashambulia mpango wa Mungu. Ukitaka hiyo vita iwe nyepesi, usijifanye wewe ndio mwenye mpango. Rudi nyuma, jichuni, uwe silaha. Alafu mwambie Bwana, mpango wako unashambuliwa, nipige au niache? Sio kama unaelewa. Mwambie Bwana, naona mpango wako unataka kushambuliwa hapa, nirushe nisirushe? Bwana anasema rusha, kwa sababu amesema wewe ndiye silaha zake na lungu lake la nini? La vita. Ukirusha wewe, amerusha Bwana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Unajua shetani akishambuliwa watoto wako, kimsingi sio watoto wako, sio wako, ni wa Mungu. Uongo kweli? Amewaweka tu mikononi mwako. Kwa wanaposhambulia sio kwamba akuumize wewe, kuna kitu Mungu amekeka ndani ya wale watoto kama mpango. Shetani anakipiga. Mwambie Bwana, watoto wao wanashambuliwa kwa ajili ya kusudi lako. Je, nipige nisipige? Anasema mpango wangu hauwezi kufa, piga. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ndio maana Yesu hakuuawa kizembe. Yesu alitaka kumuua tangu akiwa mtoto. Mungu akamwambia Yusufu, inuka, beba mtoto wako nenda Misri.
Nenda Misri, achana.
Hafi mtu hapa.
Herode tafuta kule Misri, naye Musa hivyo kamata watoto si chinja, hakuna mtu anayekufa. Kuna mpango mzee. Ukitaka kujifanya huu mpango ni wa kwako utakuua. Huu mpango ni wa Mungu. Hii kazi ni ya Mungu. Huu wito ni wa Mungu, na Mungu ametuita ili atutumie kwenye mpango wake, ili akutumie kwenye mpango wake, ili akutumie kwenye mpango wake. Uko mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Sema amen. Uko mpango wa Mungu kwenye maisha yako mama. Hata kama unaonekana mama wa kawaida tu, lakini uko mpango wa Mungu na ukawaida wako hivyo hivyo Mungu amewekeza ndani yako. Hata kama unaonekana ni dada wa kawaida tu, wakati mwingine unaona wewe ni lower class, lakini Mungu amewekeza mpango wake ndani yako. Hivyo hivyo na level yako ya chini, huo mpango utatimia utakapoamka na kumwambia Bwana nitumie. Haleluya. Hebu anza kuingia ndani ya moyo wako, mwambie Bwana, leo nabadilika sasa. Mara nyingi nimebeba mambo kama ya kwangu. Utapigwa sana kama utabeba mpango kama wa kwako. Balozi akitumwa kwenda, balozi wa Tanzania akitumwa kwenda Canada, akajifanya ndio mwenye nchi ya Tanzania, ataumia sana. Kuna mambo mengi. Yeye kazi yake kutoa taarifa, rais bwana huyu amesema hivi na hivi na hivi, tunafanyaje? Ni hivyo tu. Kazi yake ni hiyo tu, kuwakilisha, kusema. Basi asijifanye ndio Mtanzania pekee dunia nzima, ataumia. Usifanye wewe ndio mwenye mipango. Mpango ni wa nani? Wewe kazi yako ni kutumiwa tu. Kazi yako ni kutumiwa tu. Kazi yako ni kutumiwa tu na Bwana. Na Bwana akiamua kukutumia huwezi kuwa mtu wa kawaida. Haleluya, haleluya. Na nachopenda Mungu anapotaka kutumia, hatutumi, tunaenda naye. Sema amen. Yaani ndicho ambacho Mungu anafanya. Mungu hakutumi tu, unaenda naye. Unaenda naye. Kwa sababu gani? Kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 4 na wa 5, maandiko yanasema hivi. Yohana sura ya 15 mstari wa ngapi? Wa 4 na wa 5, maandiko yanasema hivi: kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Nawaza hii mekanizmu inatumikaje hapa? Yaani ndani yangu ndani yake, ndani yangu ndani yangu ndani yake, ndani yangu ndani yake. Alafu anasemaje? Ikishakuwa hivyo sasa, hiyo equation ikishakaa hapo kwamba mimi ndani yake yeye ndani, anasema hivi, anasema hivi, anasema hivi, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Unaona hiyo shughuli sasa eh? Kumbe unajua zabibu sio za tawi, huwa ni za mzabibu. Biblia inajaribu kudhibitisha kwamba tawi sio mzabibu. Kuna tofauti kati ya mzabibu na zabibu. Nisikilize, anasema hivi mstari wa 5 sasa, mimi ni mzabibu, ninyi ni. Kumbe kuna mzabibu na kuna mzabibu na kwa matawi sio mzabibu. Sawa eh? Matawi sio nini? Lakini matawi yanabeba zao la mzabibu linaloitwa nini? Zabibu. Kwa hiyo zabibu sio za matawi, zabibu ni za mzabibu. Bwana tusaidie sana. Turudie tena eh? Kuna mzabibu na kuna matawi. Maandiko sasa, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Kwa tunakubaliana kwanza kwamba kuna mzabibu na kuna matawi. Na kimsingi matawi sio mzabibu na mzabibu sio matawi. Tuko pamoja mpaka hapo? Tuko pamoja mpaka hapo? Lakini je, kinachozaa zabibu ni mzabibu au matawi? Ehe, sikiliza. Haya, tuje kwenye Biblia basi. Maandiko yanasema hivi. Kama mstari wa 4 pale, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa, kinachozaa ni tawi, sio mzabibu. Sawa? Hebu nipe ubao wangu niingie darasani kidogo. Bwana tusaidie sana. Yaani nirudi kule shuleni mara moja. Bwana asifiwe. Tuko pamoja mpaka hapo? Kuna mzabibu hapa. Alafu hapa kuna matawi.
Sawa? Huu ni mzabibu, haya ni matawi. Maandiko yanasema hivi, mstari wa 4, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Yesu ndicho ambacho alikuwa anafundisha hapo. Yaani somo ni kukaa ndani yake na yeye ndani yetu. Akatoa mfano sasa wa mzabibu. Sawa? Akatoa nini? Mfano. Akasema hivi. Anasema hivi mstari wa 4 pale chini anasema kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake. Kwa lugha nyingine kinachozaa ni nini? Tawi. Sawa? Anasema hivi, ili tawi likiwa halijaungana na mzabibu haliwezi kuzaa. Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa hiyo tunakubaliana kwamba mzabibu sio tawi na tawi sio mzabibu. Kuna uwezekano hivi vitu kutengana. Ndio maana Yesu akaonyesha utengano upo. Tuko pamoja mpaka hapo? Lakini matokeo ya utengano ni hivi, tawi haliwezi kuzaa. Sasa bahati mbaya matunda yanayozaliwa na tawi yanaitwa zabibu. Yanaitwa zabibu, hayaitwi matawi. Yanaitwa kumbe matawi yanauzalia mzabibu. Matawi yanauzalia mzabibu matunda. Faida ni ya mzabibu, sio ya matawi. Ndio maana yake. Haleluya. Kwa mwenye mpango hapa ni mzabibu, sio mwenye kusudi hapa ni mzabibu, sio, kwa sababu matunda ya matawi ni ya mzabibu. Haleluya. Haiwezekani ukiwa ndani ya ukiwa nje nani ya mzabibu. Kubali kukaa na nani? Likae hapa, ole wake litoke nje hapa. Limekwisha. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa lugha nyingine, mzabibu unatumia matawi kuzaa zabibu. Maana yake ni hivi, lazima tawi likubali kukaa karibu au pamoja na mzabibu iweze kuzaa. Na nikwambia hii kazi ya kusudi la Mungu hauendi mwenyewe, unaenda pamoja na mzabibu. Tawi haliwezi kwenda lenyewe, lazima liende pamoja na nani? Na mzabibu. Usijitwishe kazi ya mzabibu. Kazi ya mzabibu ni ya mzabibu, kazi yako ni kuzaa matunda. Haleluya. Na automatic ukikaa ndani ya mzabibu unazaa matunda, kwa sababu ndicho equation inachotaka. Inataka tu tawi liwe ndani ya mzabibu liweze kuzaa. Hii kazi sio kazi yako, ni kazi ya Mungu. Wewe ni kuwa tawi tu kwamba mzabibu nizae mangapi leo, mzabibu niivishe wewe kazi yako ni kujiachilia tu kama tawi ili mzabibu uweze kuzaa kupitia wewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Wewe ni tawi ndani ya mzabibu. Unajua kwa nini nasema ikaeni ndani yangu nami ndani yenu? Ndani ya matawi kuna uzabibu, kuna uzabibu. Sema uzabibu. Uzabibu ni asili ya mzabibu. Kwa ndani ya mtawi kuna uzabibu, ndio maana tawi inazaa zabibu. Si kama unaelewa? Ndani yako wewe kama tawi yupo Kristo ambaye anazaa mambo yake, anazaa faida yake, anazaa mikakati yake, inaanza ndani yako yuko. Hii kazi huendi peke yako. Si kama unaelewa mtumishi wa Mungu? Hii kazi haufanyi peke yako, na kimsingi ili wenye pesa usifanye peke yako. Usijifanye wewe ni tawi lilokomaa, nataka likonyolewe lipande sehemu nyingine, utaumia. Umeelewa? Usifanye mimi ni tawi limekomaa naweza. Uwezi wewe, si lolote. Ukitolewa mbele ya mzabibu wewe, kwisha. Hey, sema kwisha. Ujanja wako na kiburi chako ni kuwa ndani ya mzabibu. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Asubuhi ya leo nataka niinue imani yako kwamba Mungu amekuita ili akutumie wewe kama tawi, akutumie wewe kama lungu lake na silaha zake, akutumie mipango yake aliyoipanga, kusudi lake alilopanga ili iweze kutokea, lazima akutumie wewe. Na anatafuta watu walio tayari, anatafuta watu wanaopatikana, anatafuta watu waliosema Bwana, niko hapa, mimi kama tawi niko tayari kuzaa, niko tayari kutumiwa, nitumie Bwana, mimi ni dhaifu lakini nitumie, siwezi kuomba sana lakini nitumie, siwezi kufunga sana lakini nitumie. Mungu akitaka Fanya uyaweze ili akutumie. Sema amen. Hicho ndicho ambacho Mungu anataka asubuhi ya leo. Anataka ukubali kutumiwa na yeye. Haleluya. Ukubali kutumiwa na yeye. Na kimsingi Mungu anatafuta sana watu. Watu hawatoshi. Anasema tumekuwa wengi, nyinyi sio wengi. Mmejaa tu wala sio wengi. Mmejaa. Bwana asifiwe sana. Mmefanya nini? Na sio wengi. Bwana atusaidie sana. Mungu anatafuta watu ili awatumie. Kuna mipango Mungu anayo kwenye dunia, watu wa Mungu, imejaa kwenye moyo wake. Anatafuta watu awatumie. Watu walio tayari. Nani yuko tayari kutumiwa na Bwana? Anasema Bwana, niko hapa.
Amen.
Nina mipango yangu lakini naiacha pembeni, nataka unitumie.
Amen.
Kuna mambo nayatamani yafanye lakini natamani utumie. Anza kutafakari ndani ya moyo wako. Anza kumpa Roho Mtakatifu nafasi sasa hivi. Tunapokwenda kuanza kuomba, Mungu ataachilia kitu tofauti ndani yako. Ataachilia kitu cha tofauti ndani yako. Anza kumwambia Mungu, nimekutumikia sana, sasa nataka unitumie. Umenielewa? Kumbe Mungu, nimekutumikia sana, sasa nataka unitumie. Wewe mwenyewe, wewe mwenyewe, wewe mwenyewe, wewe mwenyewe. Unajua Isaya alisema mimi hapa nitume mimi. Unaelewa? Yale mazungumzo kwanza hata alikuwa ya Musa. Alijiingiza kwenye mazungumzo ya watu, kwani malaika alimtazama, maandiko anasema siku alikufa mfalme Uzia, nalimuona akaona ibada inafanyika mbinguni, akajikuta naye amejichomeka hapo hapo. Wanapoongea na wasikiliza, akajikuta ni mwenye dhambi, akatakaswa na akaitikia mwito hapo hapo. Bwana atusaidie sana. Nataka nikwambie, Mungu anatamani watu watumie bila kujali uwezo wao. Unajua shida ni kwamba wewe unatafuta uwezo kwanza, lakini Mungu anatafuta kwanza akupate, wala sio uwezo, anatafuta akupate. Na ili akupate unataka usarende tu, Bwana niko hapa, niko hapa Bwana, unitumie. Sijui vitu vingi, ila naomba unitumie. Siwezi sana, sio mtaalamu sana, ila unitumie. Haleluya. Kama Musa alimwambia Mungu, mimi siwezi. Kwa nini? Na ulimi na kigugumizi. Mungu akasema, wakati nakuchagua nilikuwa najua kwamba una nini na nilikuumba mimi hicho kigugumizi. Hizo sio sababu. Umeelewa? Alitumiwa kutumiwa. Kwani Yeremia Bwana mimi ni mtoto. Nasema hivyo. Kama watu wanasema mimi ni mtoto, mimi bado mtoto bwana, mimi mtoto. Wewe sio mtoto kwa Mungu. Mungu alimtumia Yeremia akiwa mtoto, alimtumia Samuel akiwa mtoto. Kwa Mungu, Mungu anatafuta watu awatumie. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mungu anataka awatumie watu asubuhi ya leo. Anataka watu kwa tayari kutumiwa kwa ajili ya mpango wa Mungu. Mungu ana mambo mengi ya kufanya kwa ajili ya ufalme wake. Nataka mchana wa leo unapoendelea kutafakari hivi, ona maisha yako ya wokovu ni maisha yaliyo ndani ya ufalme. Na ufalme una mambo mengi sana. Mungu ana mambo mengi sana ya kufanya kwa ajili ya dunia hii, kwa ajili ya watu. Kuna watu wanalia somewhere hawajui cha kufanya. Mungu anataka kutumia wewe kwa ajili ya watu. Kuna mtu yuko somewhere anahitaji msaada. Mtu pekee anayeweza kumpelekea msaada ni wewe utakapokuwa tayari kutumiwa. Bwana asifiwe. Simama kwa miguu yako.